Yaani alipotupa nyavu, samaki zikaingia za kutosha. Kwa nini samaki ziliingia kwenye nyavu? Kwa sababu Petro alienda kwa neno, neno likaleta samaki zikaingia kwenye nyavu. Baada ya Yesu kusema vitwika kilindini, inaposema hivi ni Yesu anasema juu ya maisha yako. Yesu anasema juu ya maisha. Alipovuta akashangaa hawezi, akapunga mkono kwa washirika wenzake waliokuwa wanashirikiana kuvua samaki. Jamani, kujeni, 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 kujeni jamani. Wakaingia wakaenda pana mitumbwi yao. Walipofika pale wakaanza kusaidiana kuvuta. Kilichotokea, anasema nyavu zikaanza kukatika kutokana na wingi mwingi wa samaki ulikuwa ndani ya nyavu. Neno la Bwana linaleta vitu vingi juu ya maisha yako. Amini tu. Hata kama wengine wameshindwa, kwa neno la Bwana vinaleta kila kitu. Wewe amini tu mchana wa leo. Unapotoka hapo na kila kitu, neno la Bwana liko. Wakashangaa amevuta, nyavu zinaanza kukatika. Wakavuta, katoa samaki zikawa nyingi mno. Wakaanza kuchukua samaki wanaenda kwa mitumbwi, mpaka mitumbwi yenyewe ikajaa, mpaka ikaanza kuzama. Ayayayayaya. Neno la Bwana litajaza baraka juu ya maisha yako. Wewe amini tu. Petro alipoona hapo, ndio nimekuambia cha kwanza kabisa, Yesu aliingia chomboni kwa Petro. Manake tayari ni namna jinsi ambavyo mtu wa Mungu anatakiwa muamini Yesu kikamilifu, aingie ndani bila kubabaika. Cha pili, amini. Petro aliamini akashusha nyavu. Cha tatu, alifanyia kazi neno. Angenyamaza isingekuwa. Baadaye amepata ule muujiza, anaanza kuona kwamba yeye jambo si la kawaida, maana muujiza mkubwa umetokea. Bado kama umetokea, samaki zimejaa, ikabidi aenda ampigie magoti Yesu. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Baada ya kuona ule muujiza uliotendeka pale, maana hakutegemea, yani ilikuwa sio jambo la kawaida. Nataka nikwambie na wewe unapoamini Yesu anakaa ndani yako, halafu unapokuwa unaamini neno juu yako, unapolifanyia kazi neno la Bwana, lazima utakuwa si mtu wa kawaida. Hadi ndugu zako watakushangaa, hata majirani zako watakushangaa, kama alivyomshangaa Petro, na wewe watakushangaa, kwa sababu unaamini neno. Amini neno lifanye kazi juu ya maisha yako. Amini neno likuinue mchana wa leo. Amini neno likupeleke juu kwa jina la Yesu. Leo Yesu ataenda kufanya jambo kubwa juu ya maisha yako, mpaka watakaosikia watawasha masikio yao. Wakati unaamini neno hili linaenda kugeuza vitu vikubwa juu ya maisha yako, utatoka ukiwa tofauti mchana leo. Pokea neema hii kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea wewe na watoto wako. Sema amen.